Nilikaa na kufikiria hivi tukio la leo la tarehe 10 linahusiana na nini? Na Pamba. Timu yangu ya Pamba naiunga mkono kwa njia gani? Kuiunga mkono timu sio mpaka uwe na pesa. Kufanya kitu chenye ubora sio mpaka uwe na hela. Nikakaa chini nikafikiria, bila Pamba mambo hayaendi. Ndio maana nikabuni nikatengeneza vazi hili kuashiria leo ni siku ya Pamba, na hii ni pamba asili, pamba ambayo sio kwamba imechakachuliwa na mbegu zake pia, na ni asili kabisa, ambayo hata kama sasa hivi nikiamua kutengeneza mafuta inatengenezeka. Ndio maana nimeamua kwa tukio hili kuonyesha uhalisia wa pamba yetu. Ubunifu unajielezea wenyewe kufuatana na tukio lililopo, alafu pia pamba naiamini na ninaiheshimu na nazidi kuipenda kwa sababu bila pamba hata haya mavazi mliovaa hayangekuwepo, na bila pamba hata haya mafuta yaliyo bora hayangekuwepo. Pia pamba tuliacha ni vitu asili sana. Pamba ilitusaidia mpaka wazee wetu, na ukizingatia zamani hakukuwa na hata na maumivu ya mgongo. Watu walikuwa wanalalia magodoro ya pamba, mito ya pamba, mambo mengi tumeacha kufuatana na pamba. Alafu pia kwenye tukio la leo la timu yetu ya Pamba, ni timu ambayo ina ubora, timu ambayo imekaa kwa muda mrefu ikiwa inajipanga. Ni kushabikia timu yangu, alafu zaidi kilichonileta ni kuja kuona, je, wana Mwanza tunaipenda timu yetu? Je, tumejipanga vipi kama itatokea timu nyingine ya kuja kucheza nayo? Je, tunaishabikia timu ya nyumbani? Wanasema mkataa kwao mtumwa bana.